Lu'ina alladhina kafaru, wamelaaniwa waliokufuru, min bani Israil, katika wana wa Israil, ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, wamelaaniwa kwenye kitabu cha Daudi na cha Isa ibn Maryam. Nimesema kitabu kwa sababu lisan ni lugha, na lugha Allah amesema katika sura ya 14 aya ya 4, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum fayudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha. Sijatumapo mtume yoyote katika mitume wote waliotumwa na Allah, illa bilisani qaumihi, ila humtuma kwa lugha ya watu wake. Kwa hiyo ndo lisanu Daud, lugha ya Daudi, ambayo kitabu alichopewa kimekuja kwa lugha ya watu wake. Lisanu Isa ni kitabu cha Isa, kwamba kitabu chake Injil kimekuja kwa lugha yake na watu wake. Kwa hiyo mtume Mwarabu kaletewa kitabu kwa lugha ya Kiarabu, bilisani qaumihi. Mtume Myahudi kaletewa kitabu chake kwa lugha ya Kiyahudi, na hicho Kiyahudi kina lahaja nyingi. Kwa hiyo mtume aliyekuwa katoka kwenye taifa linaloongea Kiebrania, kitabu chake cha Kiebrania. Aliyetoka kwenye kabila linaloongea Siriania, Kiyahudi pia, kitabu chake kinakuwa kwa lugha ya Siriania. Tungeletewa na sisi mtume Mswahili, angekuja na kitabu chake kwa lugha ya Kiswahili. Analetewa mtume pahala alipozaliwa, akipewa ujumbe unakuja kwa lugha ya pale, wale watu wa pale wafahamu vizuri. Kwa hiyo hawa wana Waisraeli wamebahatika kuletewa mitume wengi na wamepewa vitabu vingi. Lugha zinatofautiana kwa mujibu wa aliyepewa kitabu anaongea lugha gani. Hawa wana Waisraeli Allah anasema wamelaaniwa kwa kupitia kitabu cha Daudi na kitabu cha Isa mwana wa Maryam, kwa lugha ya Daudi na lugha ya Isa mwana wa Maryam wamelaaniwa. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, wamelaaniwa waliokufuru katika wana wa Israil, ala lisani Dauda, kwenye lugha ya Daudi, wa Isa ibn Maryam, na lugha ya Isa ibn Maryam. Vitabu vyao vimekuja kwa lugha zao. Laanahumullahu azza wa jalla fi zaburi wal injil, Allah amewalaani. Yani kuna aya zimeandikwa kwenye vitabu vya laana, aya za laana kwa wana wa Israeli. Laanahumullahu, Allah amewalaani, azza wa jalla, Allah mwenye nguvu na utukufu, fi zaburi wal injil, amewalaani wana wa Israeli kwenye Zabur na kwenye Injili. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas anasema lu'inu bikulli lisani, hawajalaaniwa na vitabu viwili tu, wamelaaniwa na vitabu vyote. Lu'inu ala ahdi Musa, walilaaniwa tangu zama za Musa. Fi Taurati, kwenye Taurati walifanya makosa wakati huo, wakalaaniwa wakati huo, na laana zinashuka kama aya kitabuni, mpaka wakageuzwa makima na manguruwe, vitabu vimeandika. Kwa hiyo Allah akataja viwili kwa sababu zake, lakini kwa sababu ya rekodi ya kuasi kwao kwa muda mrefu, wana laana za zama nyingi na kwenye vitabu vingi. Lu'inu ala ahdi Musa fi Taurati, walilaaniwa wana wa Israeli tangu zama za Musa kwenye Taurati. Wa ala ahdi Daud fi Zaburi, wakalaaniwa zama za Mtume Daud kwenye kitabu chake cha Zabur. Wa ala ahdi Isa fil Injil, wakalaaniwa wakati wa zama za Mtume Isa kwenye kitabu chake cha Injil. Wa ala ahdi Muhammadin fil Qur'ani, na wamelaaniwa pia kwenye zama za Mtume Muhammad kwenye Qur'ani wamelaaniwa kwa sababu ya rekodi yao mbaya.
Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, innal yahuda, hakika ya Mayahudi, lamma atadau fi sabti, walipofanya kosa la kuivunjia heshima siku ya Jumamosi, wakafanya dhambi ya makusudi. Waliambiwa Jumamosi waiheshimu, wafanye ibada tu, wasifanye kazi. Wao wakawa wanafanya kazi kwa inda makusudi. Walipofanya kosa hilo, daa alaihim Daudu, Mtume Daudi aliwaapiza. Famasakhahumullahu qiradatan, Allah akawageuza kima. Na wale walioambiwa kunu qiradatan khasiin, kuweni makima mliodhalilika. Wa ashabul maida, na wale watu wa meza wa zama za Nabii Isa hao, lamma kafaru bi Isa, walipomkufuru mtume wao Isa na wao, daa alaihim Isa, Nabii Isa naye aliwaapiza. Famusikhu khanazira, wakageuzwa nguruwe. Ni wana wa Israeli hao hao. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, yanawafika hayo makubwa kwa sababu ni watu wenye uzoefu kwenye maasia, wanaasi amri za Allah na wanakiuka mipaka, hawafuati utaratibu. Kwa hiyo yanawafika makubwa bima asau, kwa sababu ya tabia yao ya kuasi, wa kanu ya'tadun, na wamekuwa ni watu wa kupindukia mipaka. Dhalika laana, laana waliolaaniwa, bisababi isyanihim wa itidaihim, ni kwa sababu ya kuasi kwao na kupindukia kwao mipaka. Thumma bayyana taala, kesha akabainisha Allah mtukufu halahum shanii, katubainishia hali yao mbaya, hali inayowaumbua. Faqala, akasema kosa lao kubwa wana wa Israeli ambalo hata na sisi sasa hivi tunalo, tunawaiga. Kwa hiyo tunayatafuta na sisi wanakuyatafuta, wanakuyapata yale yale walioyapata wao, na sisi tunayatafuta. Kanu, hawa watu pamoja na kwamba walikuwa wana vitabu, wamepelekewa mitume, wanajua mema na mabaya, wanao wasomi waliosoma hivyo vitabu vyao na viongozi wao wa dini, lakini pamoja na neema hizo, kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, walikuwa maovu yanayofanyika kwenye jamii zao hawakatazani. Mwanawachuoni anawaona watu wanafanya maasia yao na yeye hasemi chochote. Kwa hiyo yale mambo yanafanyika kama kawaida tu, hakuna anayeogopewa, hakuna anayesema. Sasa na sasa hata ukisema utatungiwa nyimbo kwenye minanda, watu watakuimba, fata yako, usifatefate watu. Waachie tu wafanye wenyewe wanavyotaka. Kwa hiyo labda na wao ndo wakawa wanawaogopa watu. Wenye elimu wanakaa na elimu zao, wacha Mungu wanadumu na ibada zao, lakini hawashughuliki na makosa yoyote ya kijamii yanayofanyika. Kosa lao kubwa ambalo kwalo wanalaumiwa, kanu la yatanahauna, walikuwa hawakatazani, an munkarin faaluhu, kwenye munkarati wanazozifanya, maovu wanayofanya hawakatazani. Kila mtu yuko huru kufanya analolitaka, habughudhiwi na mtu. La yanha ba'dhum ba'dha, walikuwa hawakatazani kwenye jamii yao. An qabihi faaluhu, kutokana na yale machafu maovu wanayoyafanya. La bi'sa ma kanu yafalun, tabia mbaya sana hiyo waliokuwa wanafanya, maovu kabisa waliokuwa wanafanya, na hawakatazani. Kule kunyamazia kimya tu mbele ya Allah ni kosa. Sisi tumeambiwa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi wafuasi wa Muhammad ni umma bora kuliko umma zote zilizoletwa. Nyinyi ni watu kwa ajili ya maslahi ya watu. Uzuri wenu ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Wafuasi wa Muhammad mko vizuri, munaamrishana mema yale yanayotakiwa, munahamasishana.
Yale yasiyotakiwa mnaambizana, mnayadhibiti, mnayafanya hayo mkiwa mnamuamini Allah. Huu ndo ubora wenu. Hawa walikuwa huyo Allah hawana habari naye. Hao wenye elimu wamebaki kama walivyo kwa mazoea tu, hawawajibiki kwenye masala yoyote ya kiibada au miamala. Kwa hiyo walikuwa wanafanya maovu, wanafanya maovu wengine mpaka leo walionyamazia kimya wanaingizwa kwenye maovu. Maana kama wao wamekuwa ndo wanaoidhinisha, wana authorize. Bisa shay'an fa'aluhu, hili ni jambo baya sana walilolifanya. Hawaamrishani mazuri wala hawakatazani mabaya, ni jambo baya walilokuwa wanalifanya, na kwa sababu ya hilo ndo wakalaaniwa. Qala Zamakhshari, amesema Zamakhshari, taajibun min su'i fi'lihim. Lugha iliyotumika kwenye aya inamfanya mwenye kuisoma habari hiyo astaajabu na vitendo vya watu hawa, kwamba walikuwa wanafanya sio fair. Muakadun bilqasami, tena lugha hiyo kama ina uzito wa kiapo, Allah ameapa, labisa ma kanu yafalun, wallahi tendo walilokuwa wanalifanya ni baya, alivumiliki. Faya hasrata ala almuslimina, basi Sheikh anasema masikitiko yaliyoje kwa Waislamu, nao ndo sisi tunafaa na sisi kusikitikiwa. Fi i'radihim ani tanahi anil munkari, wapo na wao wamenyamaza kimya, hawakatazani maovu. Hili walitenda wenzao wakalaaniwa, wao kama nani wasilaaniwe? Wanafanya lile lile na wao Waislamu. Faya hasrata ala almuslimin, masikitiko yaliyoje yanayopaswa kusikitikiwa Waislamu nao. Fi i'radihim ani tanahi anil munkari, kwa tendo lao na wao la kupuuza kukatazana maovu. Kaannahu laisa min alislami fi shay, yanayotendeka utasema hayajasemewa chochote kwenye Uislamu. Na Waislamu wapo na wasomi wapo, wacha Mungu wapo, lakini mambo yanaenda kama yanavyoenda. Hakuna anayepinga, hakuna anayesema hili hatulikubali. Kila linalotendeka watu wanatia tiki tu, sawa, okay, endeleeni. Ma yatluna min kitabillahi, pamoja na wanayoyasoma Waislamu kwenye kitabu cha Allah, ndo hiki kitabu wanachokiamini. Min almubalighati fi hadha albabi, pamezungumzwa lugha pana kali, inaingia kwenye ubongo wa mtu kwa mwenye akili, lakini na wao wanayapitia haya, kisha wanafanya yale yale walioyafanya waliogombwa zamani. Waqala fil bahri, mwandishi wa tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Al-Bahri Al-Muhit, kwenye aya hii naye amesema, wadhalika annahum jama'u baina fi'li al-munkari wa tajahuri bihi, wamelaaniwa watu wa kitabu kwa sababu ya makosa mawili, makosa pacha. Wamejumuisha pamoja baina fi'li al-munkari, baina ya kutenda maovu, yani yale maovu yaliyokatazwa kwenye dini wao wanatenda, watajahuri bihi, halafu si kutenda tu, yakaachiwa yaenee jahara, yanafanywa hadharani. Kwa hiyo na kwenye jamii zetu za Kiislamu ndio hivyo, wanafunga ndoa watu ya jinsia moja, harusi inatangazwa, inaangaliwa kwenye vyombo vya habari, na hao wakukataza kimya, hasemi mtu kitu. Kwa hiyo maovu amba angalau basi wafanyaji wajifiche wasionekane, yanafanywa jahara kwa sababu hakuna anayekataza, na hao wanaojua na wao wanabariki, ndio maana yake. Kwa hiyo wamejumuisha mambo mawili, kutenda maovu alafu kuyasambaza, kuyajihirisha, wa adami nahi anhu, alafu yakawa hayana mkatazaji, hakuna anayekataza. Wal ma'siyatu idha fu'ilat yanbaghi an yustataru biha, maasia yakifanywa Inatakiwa angalau basi yafanywe siri, wenye maasi yao wasiwe na uhuru wa kuyafanya hadharani, angalau wajifiche, waogope, ndio inachotakiwa. Lakini mpaka ikawa maasi sasa ndo yanafanywa, ndo sunna yanafanywa hadharani, umma mzima unakuwa umepotea, umeteketea.